Mchezaji Tuisila Kisinda mzee wa mbio Tuisila Kisinda, huyu mchezaji bwana atakosekana, huenda akakosekana ndani ya klabu ya Young Africans kama dili litakwenda vizuri sana. Mazungumzo kati ya Young Africans dhidi ya klabu moja hivi inaitwa Berkane. Ni klabu ambayo inamuania mchezaji Tuisila Kisinda, na hivi tunavyozungumza nawe msikilizaji ni kwamba mazungumzo yanaendelea ya kukamilisha tu zile taratibu, sio mazungumzo kama tunamtaka bwana mnaturuhusu ama vipi? Taratibu zake za kuondoka ndizo ambazo zinazungumzwa hivi sasa. Bahati nzuri sana sana hii leo amezungumza huyu kaimu katibu mkuu wa Young Africans Haji Mfikirwa, ambaye pia yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Ameshapiga mahesabu akaona Tuisila wacha aende, si tupate mzigo wa maana.
Ni kweli sisi kama klabu tulipokea ofa kutoka timu ya Berkane nchini Misri ikihitaji Morocco nafikiri, ikihitaji huduma za mchezaji wetu Tuisila. Na unajua tu kwenye biashara ya mpira, this is football na ina mambo yake. Unanunua wachezaji, unauza wachezaji, unasajili kutoka timu nyingine. Kwa hiyo ilikuja ofa ambayo kwanza ina personal terms nzuri zaidi za mchezaji mwenyewe, kubwa zaidi kuliko ya kwetu sisi. Kwa hiyo kwa faida ya mchezaji mwenyewe ni kwamba ni kitu kizuri ambacho angependa kwenda kupata maslahi mazuri zaidi. Lakini hata kwetu sisi ikaja ni ofa pia nzuri zaidi ukizingatia kwa bei tuliyomnunulia Tuisila na ofa tuliopewa, na tukizingatia pia muda wake wa mkataba ambao umebaki. Sasa tukaweka kwenye mizania tukasema kwamba hii ni opportunity imekuja. Unajua, unaposajili mchezaji unamsajili kwa faida kubwa ya club. Na hata unapotaka kumuondoa, kuachana naye au kumuuza, lazima uzingatie faida kubwa ya club.
Ndio. Faida pia ya.
Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye mizania, kwa je, tukibaki naye end of the season akiondoka free, au tukitaka kumbakisha kwa ile ofa ambayo tayari alishakuwa nayo, ni viwango ambavyo labda sisi hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo ni bora ufanye hiyo biashara sasa hivi, uingize chako mapema, upate pesa ambayo utanunua mchezaji mwingine kwa miaka mingine miwili au mitatu.
Uingize chako mapema
Lakini hiyo ofa ya Tuisila haikuja tu hivi hivi. Ofa ya Tuisila imekuja na with the pre-season kwenda nchini Morocco. Kwa hiyo ukiweka kwa ujumla wake wote unaona inatunufaisha sana sisi club. Lakini pia ni kama nilivyosema, zile personal benefits za mchezaji tayari zilishamweka katika mazingira ya kupenda kwenda kule. Kumbuka kwamba hiyo timu pia ni mwalimu wake wa zamani anafundisha timu hiyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyazingatia, kwa sababu unaweza ukang'ang'ania, ukafanya ubishi ule wa Kitanzania, sema utabaki.
na ukatoka kapa,
Unakatoka kapa, lakini hata mchezaji akibaki tayari ashaonyesha nia ya kumove.
hata cheza kwa moyo.
Hata cheza kwa moyo, labda atataka asipate injured na nini. Kwa hiyo tulizingatia vitu vingi sana, tukaona kwamba this offer ni offer nzuri na wakati wake sahihi ndio huu. Na tuliwasiliana na mwalimu na ameelewa pia hilo. Kwa hiyo tupo katika harakati za mwisho mwisho za kukamilisha ule mbadala wake. Kwa hiyo tumepata faida, mimi nasema tumepata faida, tumepata pesa ambayo itatuwezesha kusajili mchezaji mwingine mzuri kwa muda mrefu,
Zaidi ya Tuisila.
lakini pia tutapata na pre-season na tutapata na hela nyingine za kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, ukizingatia pia ni mhasibu, kwa hizo hesabu kwangu zilikuwa more appealing. Kwa hiyo yeah, ni kweli. Kwa hiyo naliweka wazi kwamba tumepata hiyo ofa na iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Kwa hiyo tutamuuza mchezaji Tuisila na kupata replacement yake. Tulikutana na wachezaji wetu ambao tulikuwa nao, Faruk Shikalo pamoja na Metacha Mnata.
Metacha.
Tulikuwa nao katika timu na mikataba yao inaelekea ukingoni kabisa, na kama mnavyofahamu tupo kwenye dirisha la usajili.
Usajili.
Kwa hiyo ni haki ya mchezaji pia kuweza kufahamishwa na kujua kwamba kini kinachoendelea ili aweze kufanya taratibu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa katika sehemu tu ya kuweza kukamilisha masuala ya kimanagement pamoja na wao ili tuwapatie fursa. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii rasmi kuwashukuru goalkeeper Faruk Shikalo pamoja na kipa Metacha Mnata. Tulikaa nao kwa kipindi cha miaka miwili katika klabu ya Yanga, wametumikia, nasema vizuri, tumefanya nao kazi vizuri, lakini kama Waswahili wanavyosema, lililokuwa na mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo mikataba yao imekuja mwishoni, na kwa mujibu wa mapendekezo ya mwalimu, basi tulikuwa tunaenda katika hatua nyingine. Ni wakati mgumu kidogo, lakini lazima tupitie hatua hizo ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo nimefanya nao mazungumzo na kuwafahamisha na tumewapatia zile documents ambazo wanazihitaji kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Ni Haji Mfikirwa, kiongozi wa Young Africans. Nimemsikia amezungumza mambo mawili hapa.
Jambo la kwanza ni juu ya mchezaji Tuisila Kisinda ambaye mlango umeshafunguliwa, atauzwa. Sio tu anaondoka hivi hivi, anauzwa na klabu Young Africans inapata fedha kwa ajili ya replacement, kutafuta mchezaji mwingine, afu na change itakuwa inabaki bila shaka yoyote. Lakini pia vile vile amezungumzia swala zima la magolikipa wenzangu Faruk Shikalo pamoja naye Metacha Mnata.